This is KTN News.
Mtazamaji, ni mgomo huo ama maandamano ya mgomo wa wauguzi ambao walifanyika mapema hii leo, mtazamaji, hapa jijini Nairobi. Picha unazoziona ndio kama hizo basi, ambapo wauguzi wameamua hawatorudi kazini hadi watakapoingia kwenye mkataba ambao wameingiana na mwajiri wao ambaye ni Wizara ya Leba. Lakini kufikia jioni ya leo, mtazamaji, tunachofahamu kuhusiana na mgomo huu ni kwamba kesho kuna mazungumzo ambayo yanatarajiwa kuanza yakisimamiwa na muungano ule wa vyama humu nchini vya wafanyikazi, yani COTU, na kwa upande mwingine Wizara ya Leba, ambao watakuwa pamoja kwenye kikao ili kuona kwamba watakwamua mgomo huu ambao umeingia siku yake ya 8 hii leo, mtazamaji, na wauguzi hao wakiendelea kugoma kutokana na mzozo wa malipo kati yao na magavana. Zaidi ya watu 10, mtazamaji, kufikia wiki jana hadi hivi leo wameweza kufariki, na haija wa dhahiri ikiwa madaktari watakubali kutia saini ule mkataba pamoja ama wataungana na wauguzi katika mgomo ambao unaoendelea hivi sasa. Na vile vile tunavyozungumza hivi sasa, mtazamaji, baadhi ya Wakenya wameamua kwenda kufuatilia matibabu mbadala, kumaanisha tuko na kesi kutoka Nakuru inayoashiria kwamba kuna baadhi ya kina mama ambao walikuwa wajawazito wamekwenda kwa wakunga ili kupata huduma za kujifungua salama salmini. Mtazamaji, hiki ni kipindi kingine cha Kivumbi 2017, na hii leo swala ambalo tunalojadili ni swala la afya katika taifa letu la Kenya. Mimi naitwa Ali Manzu, niko na wenzangu katika studio, nampa Sofia Wanuna pia ambaye tutakuwa tunaendeleza kipindi hiki siku hii ya leo.
Indeed, Ali Manzu, and as Kenya's health sector grows sicker by the day, tonight, Kivumbi 2017 sits the nation down for this important conversation. Who or what is failing our healthcare system, and just what needs to be done to ensure Kenyans are healthy? Those are some of the issues we will be focusing on tonight. Joe?
Yes, that's exactly right, Sophia. That is one of the questions, and the questions are many, but the answers not so much. And tonight we'll be asking, at what point does this health question become a political issue? As a matter of fact, have the politicians made the health crisis even worse? I'll be hosting some politicians here to tell us exactly that. But we'll also be talking about the people. And when you talk about the people, you talk about Zubeida, and my colleague Zubeida Koome is on the streets of Nakuru, and we'll be going there to speak to her, to speak to the people over there. Zubeida, sijui kunani huko Nakuru?
Na Joe Ageyo, tumekita kambi katika kaunti ya Nakuru na ulivyodokeza pale, tuko nao wananchi ambao wamefurika hapa kwa wingi, tuko nao pia wadau katika sekta ya afya na pia tuko nao wanaharakati, na hapa katika bunge letu hii leo tuko nao wananchi kutoka kaunti ya Nakuru ambao wamejawa na msisimko, wanataka kuchangia kuhusu swala hili. Mtazamaji, unakumbuka kuna taarifa tulioangaziwa na Victor Ogale ambayo iliangazia wale wagonjwa ambao walivunja lango la hospitali wakisema iweje Kwamba wawe katika hospitali bila wao kupokea matibabu. Tutakuwa tukiangazia kwa kina, je, baada ya ugatuzi kupokea huduma za matibabu au huduma za matibabu kugatuliwa, je, sekta ya afya imeboreka? Tutakuwa tukiangazia hayo na mengi zaidi, na ndipo sasa tunaingia katika kituo chetu cha kura, tuone Hassan mwana wa Ali au Hassan Kauleni ametupangia nini hii leo. Hassan?
Nashukuru sana Zubeda Kome, na kama ulivyodokeza tangia utangulizi wa matangazo yetu ni kwamba tupo hapa mji wa Nakuru, na ukiangalia kuliani pangu, hii ni foleni ya wakazi wa mji huu wa Nakuru tayari kabisa, angalia na hata huku nyuma wamenizunguka tayari kabisa kushiriki katika zoezi letu la uchaguzi. Na haya ndio masanduku ambayo kwamba tuseme dakika kama 5 zijazo Levis na mwenzangu Jacob watayafungua. Manake tumekuuliza mtazamaji na wakazi wa Nakuru, ni kwa vipi unapata matibabu yako. Kuna wale ambao wanajitibu wenyewe, wanakwenda katika maduka haya dawa, wananunua dawa, wanajitibu. Kuna wale ambao kwamba wanatumia mitishamba, kuna wale ambao kwamba wanakwenda hospitali za umma. Mbali na huu mgomo uliopo wa uuguzi, inabidi uende katika hospitali za binafsi, na kuna wale ambao kwamba hawaamini sindano, hawaamini dawa, wao ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu na tiba inapatikana. Kwa hiyo ndilo swali ambalo tunauliza wakazi wa Nakuru, je, wanayapataje matibabu yao kipindi hiki kigumu sana, wauguzi wakiwa mgomoni? Ndilo swali, ndilo gumzo kutoka mji huu wa Nakuru. Mwenzangu Zubeda.
Naam, na bila shaka mtazamaji unaweza kututazama moja kwa moja kwenye KTN News, unaweza kututazama kupitia mtazamaji kwenye mtandao wa Facebook, unaweza pia kututazama kwenye sehemu nyingine kwenye online pia at KTN Live, KTN News Live kwenye mtandao. Mtazamaji unaweza kutupokea pale iwapo unatazama kutoka maeneo yoyote ya nchi. Na Hassan pale amekutajia kuhusu mitishamba, na pia tuko naye hapa Saida Wairimu ambaye ni daktari wa mitishamba. Karibu sana. Atakuwa akitueleza ni kwa nini wanatumia mitishamba na simu ya dawa ambayo yanapeanwa mahospitalini. Na ndiposa tuko naye Daktari Davji Atela. Unajua, niliposikia hilo jina lako nilidhania wewe ni Mhindi.
Mimi si Mhindi.
Karibu sana kwenye matangazo yetu. Na pia tuko naye Masese Kemuche ambaye ni mwanaharakati ambaye anatetea demokrasia humu nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Na mtazamaji pia tuko naye Hassan Juma na Zinzi Kibiko ambaye anafuatilia kile ambacho kinafanyika kwenye mitandao ya kijamii. Tuelezeni leo tutarajie nini?
Na bila shaka ni mjadala huu ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii. Unaweza kutupa moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook na pia @KTN News ama kwenye Instagram @KTN News, na ungana nasi basi katika kura za Twitter tunapokuuliza, je, wewe hupata wapi matibabu? Je, wewe hupata wapi matibabu? A, ni hospitali za kibinafsi, B, hospitali za umma. Je, wajitibu ama maombi ama watumia mitishamba? Zinzi?
That's right. So here, of course, in Kivumbi 2017, of course, I go to, well, it can be any.
Watumia gani wewe kwanza?
But like Hassan has said, we want to hear from you tonight on Kivumbi 2017, and we're putting the medical aspect of Kenya on the spotlight. And in case you're also watching us online via Facebook, on YouTube, or wherever else, we want to engage with you. So that's the question that we're asking you.